Ya jiji la Arusha ni masaa machache tu yasiyozidi masaa 20, na ni katika jengo hili la kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha maarufu AICC katika ukumbi wa Simba Hall, tukio adhimu kabisa katika historia ya Tanzania kwa maana ya uzinduzi rasmi wa The Royal Tour Tanzania, filamu ambayo imeitangaza nchi ya Tanzania katika uga wa kitaifa na wa kimataifa, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa ndiye mgeni rasmi katika tukio hilo.
Wageni walioalikwa ni takribani 5,000. Wako wale ambao watahusika moja kwa moja kwenye ukumbi, lakini kwenye ukumbi wa Simba Hall hapa AICC, lakini wako wengine wale ambao yametengenezwa maeneo nje ya ukumbi ambao wataona moja kwa moja.
Tunataka kumhakikishia chifu mwenzetu Chifu Hangaya kwamba watakapoongezeka watalii katika mji wa Arusha, usalama wao utakuwepo. Kwa hiyo wale pia wanaokuja najua wataongezeka, na wakiongezeka ajira za vijana wetu itakuwepo kama ulivyosikia katika baadhi ya wasemaji hapa.
Moja kwa moja kutoka katika kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro almaarufu KIA. Pamoja nami nipo na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Pindi Chana. Mheshimiwa Balozi, habari za mchana?
Salama, tunashukuru.
Naona tayari kabisa kwa Royal Tour Tanzania ndani ya jiji la Arusha. Pengine utayari wa wizara yako ukoje?
Royal Tour inakwenda kufungua milango ya kuongeza watalii. Utatambua kwamba utalii unachangia takriban asilimia 17 ya pato la taifa. Kwa hiyo Royal Tour kwa kweli ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha kukithamini sana, na naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono makubwa na kuwa tour guide number 1 kuonyesha vivutio vya Tanzania.
Sisi kama TAWA katika kipindi kilichopita cha Uviko tulipata pia matatizo kidogo ya kutokuwa na wageni katika kiasi ambacho tunahitaji. Tunashukuru sana kwamba sasa hivi wito huu wa kwake ambao ameutoa, hali imeanza kurudi kama zamani.
Sisi kama TAWA, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunafanya kama nilivyokwisha kueleza ni kushughulikia hizo changamoto, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya mazao kwa maana ya rasilimali tulizonazo, na ile thamani kwa upande wetu unaiongeza kwa kuweka miundombinu ya utalii. Miundombinu ya utalii, watalii wakija pale wakute barabara zipo, sehemu za kulala zipo, lakini pia wakute wale wanaotoa huduma pia wawe wamejiandaa.
Miongoni mwa taasisi ambazo zimeshiriki kinaba ubaga katika maandalizi ya uzinduzi wa filamu hii na wapo tayari kwa ajili ya mafuriko ya wageni pengine baada ya uzinduzi wa filamu hii ni Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS.
Uzinduzi huu utakuwa na matokeo chanya kwenye maeneo yetu ya hifadhi ambayo yana vivutio na yana mazingira wezeshi kwa ajili ya kupokea wageni, kwa maana tuna maeneo tofauti tofauti ambayo yanapatikana hapa nchini Tanzania, tukiwa na mazingira asilia, yani hifadhi za mazingira asilia nature reserve, tukiwa na maeneo ya malikale au mambo kale, tukiwa na maeneo pia ya misitu ya kupandwa ya miti ambayo pia yana mazao ya utalii ekolojia.
Nikiripoti kutoka hapa katika kiwanja hiki cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro almaarufu KIA, mimi ni Dr. Kadoshi wa EATV saa 1.